Moja ya kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wanadanganywa ni kuhusu mwekezaji. Ukiongea na watu walio wengi, utaona wanakuambia kwamba mwekezaji ni mtu ambaye ametoka nchi za nje, mtu mwenye fedha nyingi sana, mtu ambaye ana biashara au anamiliki makampuni, huyo ndiye mwekezaji. Na hata ukifuatilia kwenye vyombo vya habari, TV, redio, utagundua kwamba wanapomzungumzia mwekezaji wanamzungumzia katika namna hiyo hapo kwamba ni mtu ambaye ana hela zake, mtu ambaye ana biashara, anamiliki biashara kubwa kubwa, makampuni makubwa, mtu kutoka nje ya nchi. Unaona? Hivyo ndivyo wanakuwa wanamzungumzia mwekezaji. Sidhani kama huwa wanamzungumzia Mtanzania wa kawaida kama wewe hapo, kama mwekezaji. Hivi umewahi kusikia kitu kama hicho? Kama imewahi kutokea, labda itakuwa ni mara chache sana, mara moja moja, mara mbili, mara tatu. Lakini mara nyingi mwekezaji wanamuona ni kama mtu wa kutoka nje ya nchi, mwenye hela nyingi sana, mamilioni, mabilioni ya fedha. Sasa hivi leo kwa mfano nikwambia kwamba na wewe unaweza kuwa mwekezaji, unaweza ukaniamini? Najua unaweza usiniamini, lakini nisikilize vizuri sana. Hebu tuzungumzie uwekezaji kama uwekezaji. Uwekezaji ni nini? Unaona? Katika mazingira yetu kuna maeneo ambapo unaweza ukawekeza fedha zako na hicho kitu kikakufanya wewe moja kwa moja kuwa mwekezaji. Kwa mfano, unaweza ukawekeza kwenye hisa. Hicho kitu moja kwa moja kinakufanya wewe kuwa mwekezaji. Kwa sababu uwekezaji ni nini? Ni pale ambapo unakuwa umeweka fedha yako sehemu na fedha inafanya kazi, inakufanyia kazi wewe bila ya kuhitaji wewe kuwepo kuweka nguvu au kazi ya moja kwa moja. Hapo unakuwa umefanya uwekezaji. Kwa hiyo ni kitega uchumi fulani umekitengeneza, kipo sehemu na kinaweza kuwa kinaendelea na hata kuingizia kipato, kukuingizia hata faida bila ya kuhitaji wewe kuweka nguvu moja kwa moja pale. Hapo wewe umekuwa mwekezaji. Kwa hiyo wewe pia unaweza kuwa mwekezaji. Kwa mfano, ukiwekeza kwenye hisa, ukanunua hisa za kampuni fulani, wewe huhitaji kuwepo pale moja kwa moja katika kuendesha hiyo biashara, katika kuendesha hiyo kampuni. Kuna watu ambao ni wataalamu katika hilo, wameajiriwa kwa hiyo kazi. Kwa hiyo wale wanafanya ile kazi, lakini wewe kama mwekezaji baadaye unakuja kupata faida inayotokana na nguvu za hawa watu wengine. Wewe hujahusika moja kwa moja, hawa watu wamehusika, wamefanya kazi kwa bidii, wamejituma, lakini mwisho wa siku na wewe unapata faida kutokana na kiwango chako cha hisa ambacho umeweza kununua. Kwa hiyo hisa ni eneo mojawapo ambalo linaweza likakufanya wewe kuwa mwekezaji. Hebu kuanzia leo anza kujiita mwekezaji na anza kuwekeza. Huwezi hata ukashindwa kununua tu hisa kidogo, hisa 10. Unaweza ukajitoa kila mwezi ukanunua labda hisa 10 10 kwa kuanzia. Na gharama ya hisa 10 sio gharama kubwa sana. Kuweza kujua hili, labda nikutolee tu mfano wa kawaida. Tuseme hisa za kampuni ya Songa Mbele zinauzwa kwa shilingi 500 kwenye soko la hisa labda la Dar es Salaam. Unaona? Hisa za Songa Mbele. Sasa ili uweze kununua hisa 10 za kampuni ya Songa Mbele unafanyaje? Unahitaji walau kuwa na shilingi 5,000, ambapo ndo kiwango cha chini kabisa cha kununua hisa. Kiwango cha chini cha kununua hisa ni hisa 10. Kwa hiyo hisa za Songa Mbele zinauzwa 500. Ili uweze kununua hisa 10, ambacho ndio kiwango cha chini kabisa cha kununua hisa, unahitaji kuwa na shilingi 5,000. Kwa hiyo hilo moja kwa moja linakufanya wewe unakuwa mwekezaji. Umeona? Kwa hiyo huhitaji kuwa na fedha nyingi sana, huhitaji kuwa umetoka nje ya nchi, huhitaji kuwa umevaa suti, umetinga tai ili tuanze kuita mwekezaji. Hela kidogo 5,000, ambayo 5,000 ni kiasi kidogo ambacho wewe mwenyewe unaweza ukapambana ukakipata, aidha kwa wiki au kila baada ya wiki mbili au hata kwa mwezi na pengine hata kwa siku.
Ukawa unawekeza kwa namna hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja ukaanza kujiweka kwenye orodha ya uwekezaji. Kuna mambo mengi sana naweza nikasema kuhusu uwekezaji wa kwenye hisa, hati fungani na vipande, lakini kwa leo ningependa tu nikueleze kiufupi hivyo kwamba wewe mwenyewe unaweza ukawa mwekezaji, na eneo mojawapo ambalo unaweza kuwa mwekezaji ni eneo la hisa. Ukipenda kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya hisa, tafadhali pata kitabu changu cha Maajabu ya Kuwekeza kwenye Hisa, Hati Fungani na Vipande. Kitabu hiki gharama yake ni 20,000 hard copy, na soft copy unaweza pia ukaipata kwa shilingi 10,000. Audiobook pia unaweza ukaipata kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo unaweza ukachagua kimojawapo kati ya hivyo na ukaweza kukipata. Sasa eneo jingine ambapo unaweza ukawa mwekezaji au ukaanza uwekezaji moja kwa moja ni kwenye ardhi, mashamba. Unaweza ukapata mashamba, ukanunua mashamba na moja kwa moja ukawa mwekezaji. Ukanunua mashamba katika namna ya kawaida, ukayaongezea thamani na hatimaye yale mashamba yakawa yameweza kukurudishia return baadaye. Kwa sababu walau ukiongea na Watanzania wengi, moja kitu ambacho wanakifahamu ni kwamba ardhi huwa inapanda thamani kila baada ya muda fulani. Sasa kwa nini usiwekeze fedha yako huko ambapo unakuwa huhusiki moja kwa moja kufanya kazi? Labda tu ardhi unaweza ukahitaji kuiongezea thamani kidogo, kama kupanda miti au kuweka labda vitu fulani. Kwa mfano sisi Bukoba kule tunaamini katika migomba, unaona, unaongezea thamani shamba lako kwa kupanda migomba ambapo thamani yake inakuwa ni kubwa zaidi. Unapanda miti, unafanya vitu vya aina hiyo, unaliongezea thamani na baadaye unaweza ukaliuza kwa hela kubwa sana. Lakini sambamba na hilo, hata kama hutaliuza linabaki kuwepo na litakuwa linahesabika kama mojawapo ya kitega uchumi chako ambacho hapo baadaye kinahesabika au kinakuwa kinatumika kama sehemu ya kupima utajiri wako, kwa sababu ni uwekezaji ambao umeufanya. Kuna maeneo mengine mengi ambapo unaweza ukafanya uwekezaji. Kwa leo ningependa kuishia hapo, kwa sababu kitu kikubwa leo nitaka nikuonyeshe kwamba wewe pia unaweza ukawa mwekezaji. Na eneo la kwanza kabisa tumeona ni kwenye hisa, na huhitaji hela nyingi sana ili uweze kuwekeza kwenye hisa. Kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya hisa, twanga 0755848391 ili uweze kujipatia kitabu cha Maajabu ya Kuwekeza kwenye Hisa, Hati Fungani na Vipande. Ni 0755848391. Asante sana.